Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na mlango wa jihadi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man ihtabasa farasan fi sabilillahi, aliyezuia farasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, katika ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, yani kachukua farasi kamweka kwenye zizi lake kwa ajili ikitokea jihadi farasi yule amtumie, sawa yeye sawa atamtoa atampa mtu ende naye vitani. Imanan billahi, hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu, hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wa tasdiqan biwa'dihi, na hali ya kusadikisha waadi wake Mwenyezi Mungu, ahadi yake kwamba atalipwa, ahadi aliyotoa Mwenyezi Mungu kwamba atamlipa, akasadikisha kwamba atalipwa. Fa inna shiba'ahu, basi hakika kushiba kwake farasi yule. Tazama fadhila zake sasa yule farasi. Fa inna shiba'ahu, hakika kushiba kwake yule farasi, yeye akimlisha kashiba yule. Wariyahu, na kukata kiu kwake yule farasi, manampa maji akana kata kiu. Warausahu, na choo chake kile anachokunya yule farasi, choo kile anachokunya kile. Wabaulahu, na mkojo wake yule anaokojoa. Fi mizanihi, zote hivyo vitatiwa ndani ya mizani yake siku ya Kiyama. Yaum al-qiyama, siku ya Kiyama. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Bukhari. Kwa hivyo hawa masahaba hawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullah alaihim wana fadhila kubwa kweli kweli. Hawa walikuwa wanazuia vitu kama hivyo kwa kusikia maneno kama haya. Na hadithi hii kaipokea nani? Abu Huraira. Kwa hivyo inaonyesha ilikuwa maarufu kwa masahaba, mtu akiweka farasi mmoja tu, habari zake ndio hizo basi, choo chake kikubwa kidogo, kula kwake, kushiba kwake, kote kule anatimuliwa kwenye mezani yake siku ya Kiyama. Yaani ni hasanati hizo zinafanywa, utapata thawabu nyingi sana. Farasi mmoja, je, akiwa zaidi ya mmoja? Tupo? Kwa hivyo ni fadhila kubwa za mtu kumchukua farasi akamweka. Na tumesoma nyuma hadithi, mtu anachukua farasi ima anaweka kwa sababu kama hii, au kamweka kwa sababu ya kiburi tu, kama wanaofanya gogi wengine, fahari, na farasi anatembea juu ya farasi, huyu itakuwa ni mabala kwake, kwa sababu kamweka nje ya gogi. Na kuna mwingine yule wa pili, yule katikati, yule kamweka kwa sababu gani? Tumesoma hadithi nyuma. Na kuweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kamweka farasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama hivi, malipo yake ndio haya. Na kuna kumweka njia pili, kamweka tunafikiri bila lengo. Na kuna kumweka kwa njia tatu, kwa njia ya fahari. Watu wana farasi, na mimi basi na farasi. Haya. Anasema lakini arada bihi dhalika athawab, anasema amekusudia kwamba ni thawabu atakuwa nazo, lianna al-awrasa tuzanu bi'ainiha, lianna al-arwasa tuzanu bi'ainiha, la anna al-arwasa tuzanu bi'ainiha, sio kama vile vyoo, choo kikubwa, choo kidogo, vitakuwa vitakusanywa alafu tutaenda na mizani. Makusudi yake ni thawabu, na vipimo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Huyu farasi huyu kienda haja siku ngapi, kubwa na ndogo na uzito wake, unatoa thawabu zake tu basi, ndio maana yake. Sio kama vitakusanywa ile Mizigo yake yote ikatiwa ndani ya mizani. Hapana. Ndio anasema hapa arada bihi dhalika athawab, amekusudia kwamba ni thawabu hapo ndio itatiwa ndani ya mizani yake. La anna al-arwatha tuzanu biainiha, sio kwamba vile vyoo kikubwa na kidogo vinapimwa kwa aini yake, kuchukua vile mizigo yenyewe ikatiwa mizani. Hapana. Naona? Alafu anasema pia wa waqa'a fi hadithi Asma binti Yazid radhiallahu anha, pia imetoka hadithi katika huyu Asma binti Yazid, wa man rabata riyaan wa sum'atan, na kuna ambaye kamzuia farasi kamfunga kwa sababu ya ria tu, kujionesha kwamba na mimi naye farasi, wa sum'atan, na kutaka kusikiwa na umashuhuri na kujulikana katika mji fulani anaye farasi naye. Hey, shetani bwana mbaya kweli. Yaani kitu hichi kishajua kikiwa kwa njia hii mtu atapata thawabu. Sasa na mwingine mwanadamu kumabesha kigeuke sasa, asipate thawabu apate dhambi. Sio akose tu thawabu, akose thawabu na dhambi apate. Umeona? Sasa iko hadithi moja nyingine ndio hiyo. Wafihi, na ndani hadithi hiyo, fa inna shib'aha wariyaha ila akhir ma mwisho khusranun fi mawazinihi. Huyo anamweka kwa njia hii kwa ajili ya ria na ili apate maarufu asikiwe na watu kwamba naye kaeka farasi fulani bwana, ana farasi bwana. Choo chake basi farasi huyu kikubwa na kidogo, na kumshibisha kama alivyotajwa kwenye hadithi hii, fahamu, na kumshibisha na kumkatisha nini kiu akaa na kunywa maji, itatwenda na mezani yake kwa njia ya hasara, atakhasirika siku ya Kiyama. Naudhu billahi min dhalik. Fi mawazin, fahamu, wa fi fa inna shibaha wariyaha ila akhirih khusranun fi mawazini, itakuwa hasara katika mizani yake. Yeye kamchukua farasi kwa ajili ya gogi, kwa kiburi tu, ili aonekana fulani naye anaye farasi. Napita mtaani farasi mnyama gogi na mafahari, ukimtazama farasi akikupitia wewe uko miguu chini, utaona mnyama bwana ana kimo. Alafu unakuta farasi limeshiba, farasi zuri, utajua mnyama kweli mnyama fahari. Yeye mwenyewe ajisikia yule farasi. Yule farasi mwenyewe unaona hata mlio wake. Ama mtu afuatilie hata mlio wake pia, mlio wake, mlio wa gogi, kujisikia, maana anajisikia sio yule farasi. Ule mlio wake mwenyewe pia anajisikia kwamba akilia jua mimi wa barabara. Kwenda kwenda yake kaona mtizamo vizuri sasa kwenye picha, hata anakwenda kwa njia gogi, unaweza kuona anakwenda kwa upande upande hivi, kujisikia kwamba yeye kwamba ni mnyama barabara. Sasa na mtu akimchukua farasi kwa ajili ya kutaka kujifakhiri tu atakhasirika akhera. Katutahadharisha Mtume sallam, hao wenye uwezo wa kufanya mbaya. Watu wanafuga farasi, kila mmoja na atajua mwenyewe ndani yake bana, atajua mwenyewe. Lakini kama hayajui haya, naona kama mtu ataingia mtegoni sana. Mambo yote ni kusoma. Mtu kama asoma anaingia mtegoni zote tu basi katika amali zake. Tabu tabu kuna suka tu. Kama mtu hajasoma anaingia kwenye hasara tu katika mambo yake yote takriban, kama hakusoma. Haisaidii kitu. Wala Mungu hana mahali, basi huyo alikuwa kasibu. Kasibu bila elimu. Lazima mtu ana elimu man. Chochote anachokifanya ana elimu nacho. Sasa ikiwa atafanya tu kwa kubahatisha, wanasema hata akipata haikubaliwi. Hii tafsiri za Qur'ani mtu akafasiri maadamu hajui lugha, wachila mbali, ikiwa hajapokea nakla, hajapokea tafsiri, alafu akafasiri, hata akipata anapata dhambi. Hata akiipatia kama anatumia, anajua lugha na ala zake ziko kichwani vizuri, bali sana. Akikosea mahali kafanya jitihada, atapata malipo ya kujitahidi. Akijitahidi na akapata, atapata kujitahidi ujira na kupata. Sasa na mambo mengine yote ya amali bila elimu haiwezekani. Mungu akubali bwana. Ndio hii elimu ina kipaumbele kweli kweli kwa kila kitu. Mtu afanye atakapofanya, lakini kama anafanya mambo bila elimu ajue anahasirika tu bwana. Wewe ni katika ibada tunaomba mara ngapi sisi? Kipindi cha swala tu, ukiswali ujue kwamba kipindi kimeingia kwa yakini, biilmu, kwa yakini au jitihadi. Ikiwa utaswali hujui kama swala imeingia, hukufanya jitihada, huna elimu yote, lakini umeswali ndani ya wakati, unaambiwa vipi? Swala yako haikubaliki. Kwa sababu gani? Umeswali huna elimu nayo, hujui kwamba wakati umeingia hujaingia.
Sasa mambo haya mambo yamefichikana haya. Sasa mtu achukua na farasi wake ndani, ajifakhiri naye farasi, anampamba pamba, anafutafuta, anamuogesha, safisha, mara anamvisha sujili, mara anamvisha mikufu hii, na farasi anakubali mapambo. Katika mnyama ambaye naye anajisikia kabisa sasa, hata kipambo anajisikia, anajua mimi niko na bwana barabara hapa. Haya, rawahu al-Bukhari wa rawahu Ahmad wa An-Nasa'i wa Ibn Hibban rahimahumullah. Wa fi anna niyata yatartabu alaiha al-ajru, na ndani yake kwamba nia inatungamana juu yake, juu ya nia hiyo al-ajru, malipo. Akimweka farasi kwa nia hilo tajwa fi sabilillahi, atapata yote aliyotajwa fi sabilillahi. Akimweka farasi kwa ajili ya gogi tu, kwa ajili ya kiburi na sum'a na ria, atapata aliloagizwa katika mtu kufanya hakika farasi kwa njia hiyo. Wafihi, na ndani hadithi anna hadhihi alhasanati, kwamba haya mema tukbalu min sahibiha, ukubaliwa kwa yule sahibu mwenye huyu farasi, mwenye hizi hasanati, litansisi shari, kwa sababu ya nasi zilizotolewa na shari ambaye ni mtume alieleza, ala na fi mizani, zitakuwa katika mizani yake, bikhilafi ghairi, kinyume na mengineyo. Faqad la tuqbalu fala tadkhul fi mizan, ikiwa hakufanya kwa nia hii haitwi ndani ya mizani yake, baada ya akiwa akaweka kwa ajili ya ria na nini, atapata hasara. Vyote vile vilikuwa vimekwenda kule kwa ajili ya hasanati, kwa ajili ya kwamba nia yake ilikuwa nzuri, huku mkabili wake itakuwa sasa kinyume chake, shiba yake, kukata kiu kwake, choo chake kikubwa, choo chake kidogo, madhambi yake yatatoa ndani ya mizani yake, kwa sababu kamweka kwa nia ya ria, kutaka kuonyesha kwamba na mimi ninaye farasi, wasuma, na kusikiwa na watu, fulani bana anaye farasi bana. Haya, humu anatuambia Sheikh fawaidu alhadithi, faida hadithi hii, fihi, ndani hadithi hii fadlun, fadlu man, kuna fadhila za yule ambaye ihitaba farasan, amemweka farasi, amezuia farasi fi sabilillahi taala, katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wakadha, na vile vile ma yanubu anhu min mustalzamati jihad liilahi kalimatillahi taala, na yale ambayo amekalia naibu kwake kutokana ambayo kuna yenye kulazimiana na jihadi, kwa sababu ni liilahi kalimatillahi taala, kwa ajili ya kukiweka juu kilima cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wallahu taala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wakadha ma yanubu anhu, ankalia naibu kama nini, min mustalzimati jihadi, yale ambayo yenye kulazimisha kupelekea mambo ya jihadi, kama nini, labda silaha, unafahamu eh? Naweza kuwa silaha mweka ndani, tokea vita mimi nitatoa silaha hii ikatumike, basi kuweka kwako ndani silaha ile umenunua, sio kwani huna haja kununua matumizi mengine, lakini umenunua silaha umeweka ndani, au umechukua chakula hichi naika ndani, tokea jadi mimi hapa nakwenda kwa jadi na chakula hichi, au mimi nakwenda nacho chakula hichi. Pia yote ni mustalzimati jihadi, yani ambayo yanalazimikiana kupatikana katika jihadi huko, watu wanahitaji. Tayib. Wa Abi Mas'ud radhiyallahu anhu, inatokana na Abi Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwe radhi, Al-Badri huyo, Al-Ansari huyu kapigana vita vya Badri, Ansari mtu wa Madina. Taqaddamat tarjamatuhu fi kitab al-Fadaili fi babi al-hath ala suwarin wa ayati makhsusa. Tarjama yake imetangulia, imetajwa huko nyuma katika kitabu cha fadhila za mlango wa kuhimiza juu ya zile fadhila za sura na aya zilizokuwa makhsusa, katajwa huko nyuma. Qala, amesema radhiallahu anhu, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, amekuja mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, binaqatin makhtumatin, kaja na ngamia katiwa shemeri ile kamba ile, sawa eh? Makhtumatu khitam, kamba ile, ay maj'ul fi rasi khitam, kafunga kamba ile. Faqala hadhihi fi sabilillah, yule mtu akasema huyu ngamia huyu mimi nimemweka kwa ajili ya sabilillah, tukitokea vita fi sabilillah huyu atumike. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema laka biha yaum alqiyama, 700 naqatin kulluha makhtumatun. Anaambia, akamwambia Mtume sana, una wewe siku ya kiyama ngamia 700 wote nao wametoa khatamu kama huyu ulivyomtia khatamu kamba hii ndani ya pepo siku ya kiyama. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah. Anasema akataja hivi kwamba yeye ngamia wake mmoja huyu atapewa ngamia 700. Anasema kwenye sherehe huyu Ibn al-Ilani rahimahullah, anasema kama huwa shanu munfiq fi sabilillah, kama mfano shani jambo la yule mwenye kutoka katika sabilillah, katika aya ya Qur'ani ile, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kama mfano nini? Yule mwenye kutoa fi sabilillah, unatoa fi sabilillah, unatoa kuna vitani, ukatoa fi sabilillah, umetoa kilillahi. Anasema kama thali habatin, kama mfano wa haba, punje moja ile, ambatat sab'a sanabila, imeotesha mashuke saba. Punje yako moja tu umeipanda, umeatika kwenye ardhi, umetoka mche, kisha umetoka mashuke saba, kisha fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja mi'atu habba. Yani Mwenyezi Mungu ana miujiza kweli, inatoka haba saba katika kila hata haba saba, haba 700 kila shuke moja, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, na mia na haba 100, mashuke yametoka saba, kisha katika kila shuke kuna mi'atu habba, na kama ilivyo hapa amba saba sanabila ambatat saba sanabila fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja mi'atu habba, kuna 100 habba. Kwa hivyo 100 mara 7 ni 700, hizo ndio malipo yake yale. Kulluha makhtumatun, wote wale wametoa khitam. Wadhalika, na hilo lianna khitamaha, kwa kuwa zile khatam zake, yumkinu sahibuha, inamkinika, yumkinu sahibuha, inamkinika kwa yule mwenye wale ngamia, min an ya'mala biha ma arada, ana namna ya kuyatumia namna atakayo mwenyewe, mafahamu atakavyo mwenyewe atatumia kwa khera. Rawahu Muslimun, hadithi yake Imam Muslim. Qala Nawawi, katika taaliki chini amesema Imam Nawawi rahimahullah, yahtamilu, kuna ihtimali inayopelekea anna almurada ajru 700 naqa, kwamba makusudio hii 700 ngamia 700, ngamia 700, sio kwamba kweli atawapata. Pia wayahtamilu, kuna ihtimali nyingine an yakuna ala dhahirihi, dhahiri yake, wayakunu lahu fi jannati biha 700 naqa, kama ilivyo dhahiri yake kwamba peponi atakuwa na ngamia 700. Kullu wahidatin minhunna makhtumatun, kila mmoja katika hao katu khatam kambel. Yarkabuhunna haythu shaa, atawapanda namna atakayo mwenyewe. Litanazuhi, kwa ajili ya nini? Kujipumbaza mwenyewe. Huyu leo nitakwenda naye mashariki ya pepo yangu, nitampanda, nitakwenda naye huku magharibi, huyu nitakwenda, ili mradi pepo ni kubwa na kila mmoja ndani ya pepo, si kama ana sehemu labda atakwenda nini, ni pepo ni kubwa. Pepo Mwenyezi Mungu ataja ardhuha kasamawati wal ardh, mapana yake kama baina mbingu na ardhi, mapana ya pepo ya marefu marefu ni makubwa mno. Sasa yeye atakuwa na makawanda makubwa, atakwenda na farasi wake, atastarehe namna atakayo, atampanda mtakaye, atakwenda nao wote pamoja. Wewe ukiona ndani ya TV mtu kaenda na farasi mmoja kampanda, wengine wanamfuata hivi, tunaona jamaa farasi hawa yakiwa wanyama, alafu na kila farasi kashiba kapendeza, unaona ule mtu kapendeza na wanyama wake, basi leo utakwenda nao utakavyo. Ukifika huko utashuka ndio nitampanda usiku, utakwenda naye nitashuka nitampanda, yaani wewe utapanda namna utakavyo. Na ukitaka pia kama unataka kufunga gari utafunga gari, lahumma yashauna ndarabihim. Mafahamu, kama unataka mimi nataka nifunge gari wote hao, pia utafunga gari wewe, kama ngamia farasi wote wanakupeleka wewe. Pia peponi mtu atayapata anayotaka na yote yatakuwa biidhnillahi taala. Haya, kama fi khayli aljannati wanajibuha wanajibuha nini hapa? Kama fi khayli janna wanajibuha, sio nini, sio naona nuni halafu ye halafu ndio be imekuwaje, imegeuzwa hii.
Wa hadha alihtimal adhhar wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Ala kulli hal, inaweza kuwa tapewa ngamia, inaweza kuwa ni malipo tu atapewa, lakini imetajwa tu ngamia. Hadithi imekwisha hapo. Naam. Anasema fawaidul hadith fi, ndani hadithi hii, ma kana alayhi sahabatu radhiallahu anhum min amali albirri wal khairi, yale ambayo walikuwa nayo juu yake masahaba Mwenyezi Mungu awaile radhi kutokana na kufanya amali za wema, amali nzuri na za khairi, waqfu mali fi sabilillah, na kuweka wakfu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hawa masahaba ndio walikuwa akili zao ziko hivyo. Sasa hivi mtu anakusanya akaunti, tumeletewa fitna kubwa, ufungue akaunti benki wewe, pesa zako weke benki tu basi, usitumie kutoa sadaka usimsaidie anatakiwa kusaidiwa. Wewe pesa yako ingiza benki tu, ingiza benki, kila ukipeleka zimezidi kwa kadhaa. Hiyo ndio fitna yake benki hiyo. Atatuambia kitu gani? Atatuambia kwamba ati ndio pesa zako zinahifadhiwa, maki nyumbani hazihifadhiki. Kweli pesa sasa hivi zimekuwa mzigo mwingi na amani imekuwa hakuna, lakini pia ni katika njia shetani hiyo. Mtu kama atakaa sama kile anafikiri anasema hapana, hii hata si sawa. Haya, na faida yake hadithi hii anasema pia wafina na hadithi hii inatufahamisha nini? Fadlu man tasaddaqa fi sabilillah, fadhila za yule ambaye alitoa sadaka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa anna ajrahu, na kwamba malipo yake yudhaafu ila 700 dhifin, malipo yake inaongezwa mpaka kufika daraja 700, nyongeza 700. Wa fi hadha, na katika hadithi hii pia targhibun ala sadaqati fi sabilillahi ta'ala, na hadithi hii kuna kuraghibisha kwa mtu raghba atoe sadaka katika njia ya Mwenyezi Mungu katika hii fi sabilillahi. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wa Nabi Hammad, wa yuqalu Abu Suada, wa yuqalu Abu Usaidi, wa yuqalu Abu Amir, wa yuqalu Abu Amri, wa yuqalu Abu al-Aswadi, wa yuqalu Abu Absin Uqbatu ibn Amir. Ana kunia nyingi kweli kweli yote kunia zake. Abu Absin wa yuqalu Abu Absin Uqbatu ndio jina lake, ndio Uqbatu, huku imeandikwa Aqbatu, Uqbatu ibn Amir al-Juhani radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwlie radhi. Qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala al-minbari, na fil hali yeye yuko juu mimbari. Yakulu, Mtume sallallahu anasema hivi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, wa a'iddu lahum, waandalieni hao makafiri hao, mastata'tum, kile mwezacho, mastata'tum, kile ambacho mwezacho, min quwwa, kutokana na nguvu. Ay al-kuffar, wa a'iddu lahum, dhamiri marudi kwa makafiri. Ay al-kuffar, waandalieni hao makafiri, mastata'tum, mlichoweza, ay alladhi istata'tumuhu, alladhi istata'tumuhu, kile ambacho mmekiweza, min quwwa, kutokana na nguvu. Bayan lima wa mhakim bi qawli ala, alafu akasema ehe, innal quwwata arramyu, hakika nguvu ipo katika kurusha mishare wakati wa ala, ehe, innal quwwata arramyu, ala, karudi tena kusema innal quwwata arramyu, mara tatu kasema. Rawahu Muslimun, hadithi kapokea Imam Muslim. Shetani bwana. Haya, ay a'dhamu anwaiha nikayatu fil adui, maana yake ilikuwa mkubwa ya sampuli kubwa ya kuweza kumletea kumtesa na kumdhuru adui, wa anfauha, na yenye manufaa zaidi, fil harb, katika vita ni mishare. Kwa sababu gani? Ukumbani naye unamweza, na hususan wakawa watu wamesomea kazi hiyo, kisha wakakaa sehemu husika ambaye adui hata akitaka kujitetea wapi kisha vamiwa zamani kwa mishare, mfahamu? Ndio waloloambiwa wakae kwenye mlima wa Uhud, jabali la Uhud. Kwa sababu gani? Wao watakuwa huko juu, wale hata akitaka kuwapelekea mishare juu, kama hata nayo mishare wao si rahisi kuwapata huko juu, lakini wale huko chini ni rahisi kupatikana. Alafu silaha nyingine hazifiki kule wakati ule, panga ifiki, kama mkuki tena, do mtu ana nguvu kweli kweli.
Lakini watu wana nguvu zao, lakini mishale ndio mepesi. Sasa mishale ndio kitu cha mwanzo katika vita, kinafanya kazi vizuri mwanzo. Anahiwa mtu kwa mishale pa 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 pa. Utakuta mishale ndio inasaidia kwanza kumhujumu adui mara moja, kisha tena panga ndio inafuatia. Haya, tayib, rawahu Muslimun, hadithi amepokea al-Imam Muslim. Hadithi amepokea al-Imam Muslim. Faida yake ishaelezwa, imepita hadithi nyuma huko imeelezwa hii. Kwa hivyo hapa Sheikh hakurudia. Wa anhu, inatokana naye huyo huyo Abu Hammad huyo Uqba ibn Amir radhiallahu anhu qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi iliyopita hii, huyo Uqba ibn Amir alipoona fadhila za kwamba kataja Mtume sallam kwamba ala innal quwwata rami wa la innal quwwata rami wa la innal quwwata, ameandaa na yeye ameweka pinde zile za kushimishare ile, kaweka ngapi? 70 kausi, kaika fi sabilillah ndani kaika. Kisha muona Mtume akarudia sasa sana kusema ala innal quwwata arrami wa ala innal quwwata arrami wa ala innal, kisha fahamu akasema kumbe kuna khairi, kaweka ndani pinde 70, kasiweka ndani. Hadithi ndani sherehe kasema ipo. Wa anhu, inatokana huyo huyo. Wa anhu, inatokana na yeye huyo huyo Amr Uqba ibn Amir radhiallahu anhu qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqul, hali yakuwa anasema satuftahu alaikum aradhun, zitagombolewa kwenu nyinyi, juu yenu zitagombolewa nini? Ardhi, yani nchi hizo, fahamu eh? Zitagombolewa. Wayakfikumullah, na Mwenyezi Mungu atawaepusha nyinyi na vita. Satuftahu alaikum aradhun. Naam, maana yake walmuradu anna Allah subhanahu wa ta'ala sayaftahu alaykum albilada, Mwenyezi Mungu ataigomboa miji juu yenu nyinyi kwa kupitia kwenu nyinyi miji, mfahamu eh? Ataigomboa miji, mtaitoa kwenye mikono ya makafiri, itakuwa ni nchi za Kiislamu, ndio maana yake. Alafu wayakfikum Allah, ay wayakfikum alqital wal harba liqahrikum li'ada'i Allah ta'ala wa ghalabtukum alaihim, Mwenyezi Mungu atatosheleza nyinyi, atawaepusha na kupigana vita na kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutumia nguvu zenu nyinyi kwa maadui wa Mwenyezi Mungu mtukufu, na mtashinda nyinyi kuwashinda wao. Wa hadhi bisharatu min an-nabii sallam lidhuhuri dini llahi ta'ala, na hii ni bishara Mtume sallam kwa kudhihiri dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ala milalil kufri washirki wa ilhad, juu ya hizi dini za kufuru na shirki na hawa wenye kupondoka na dini hawa wasiokuwa wasiokubali hata kama kuna Mungu. Walillahi alhamdu, na shukrani za Mwenyezi Mungu, wal minna, na zema ni zake. Waqad jaa lafdhu Tirmidhi ala inna Allah sayaftahu lakum al-ardha wa satukfauna al-mauna alhadith. Basi baada ya kusema hivyo akasema fala yaajizu ahadukum, basi asishindwe. Fala yaajizu ahadukum, basi asishindwe, asijakashindwa maana yake asijakashindwa mmoja wenu, an yalhuwa biashumihi, asijakashindwa mmoja wenu an yalhuwa biashumihi, maana yake nini? Ay fala yarkanu ahadukum, asitegemee mmoja wenu ila ma huwa alayhi min alkifayati wa adami muqatalati ahli kufri, asijakapumbaa maana yake na mishale yake tu hivi akaona hakuna kitu, achukue mazoezi, aweke silaha ndani kwamba jamaa wakati wote anaweza kuzukia nini, ndio maana yake fala ya ajizu, asijakashindwa maana yake mmoja wenu Ayalhu biasumi, kwa sababu ya nini? Na kupumbaa na vile kushughulika na mishare yake ile. Mishare ile, mishare asumi, mishare akana kapumbaa nayo mwenye hana habari. Na hii jamu qilla, hii asumi jamu ya qilla amesema. Na wajma ala sihami fil kathra, sihami kwamba ni mingi. Asumi japo kwa mishare kidogo ya ndani, mitatu, minne, tano, sita, na sihami mishare mingi kama alivyoweka wale umra anani Ukba ibn Amir kama mipinde ngapi? 70. Ilikuwa mipinde tu 70. Je, mishare itakuwa mingi zaidi. Sawa eh? Naam. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Maana alhadithi annadabu ila rami watamarunu alayhi, kwamba mtu awe anafanya mazoezi na mishare, asisubaye asijakapumbaa akawacha mishare tumekaa ndani hafanye mazoezi. Mazoezi atumie mtu kurusha mishare ile. Haya, hadithi imekwisha hapo. Anasema fawaidu alhadithi, faida hadithi fi albushra min as-sadiq almasduq sallallahu alayhi wasallam, kuna bishara kutoka kwa mtume as-sadiq aliyemkweli, almasduq mwenye kusadikiwa, bi anna albilada satuftahu ala aidi muslimin, miji itagombolewa kwa mikono ya Waislamu, wana alghalabata, na kwamba kushinda, satakunu lana mahma twala zaman, itakuja kwetu sisi, itakuwa ushindi utapatikana Uislamu namna zama itakavyorefuka. Wa fi, na kwamba anadmu ila rami wa tamarunu alayhi daiman, watu kufanya mazoezi daima inatakiwa kitu hicho, hata wa in kanat alghalabatu lilmuslimin, hata kwamba Waislamu washajiona wao sasa ni washindi tu, lakini mazoezi haya wasiyawache kurusha mishale. Wa fi dhalika ghayatu taahubi, na katika hilo kuna upeo wa kujiandaa, walistidadi pia kujiandaa, limuwajahati ayati mubaghatati kad tahduthu, kwa kuelekeana na alama yote ya mubaghatati ya sijui nini dhulma nini ambayo inasukia, min kibali ahli kufri, kutoka kwa watu wa kufru makafiri. Adhallahumullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu adhalilishe, wa makanana minhum, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu sisi kuweza wao, wa nasarana alayhim, na Mwenyezi Mungu atunusuru atupe ushindi kwa washindao. Wallahu almusta'anu, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutaka msaada wa bina kwake, athiqatu ndio kuamini kwake, wa alayhi tukulana kwake ndio kutegemea. Hii faida hadithi. Tumalize na hiyo sababu wa anhu, inatokana na yeye huyo Amr ibn nani Uqba ibn Amir radhiallahu anhu annahu qala, hakika amesema, qala Rasulullah sallam, amesema Mtume sallam, man ulima ramya, yule ambaye amefundishwa kurusha mishale, thumma taraka, kisha akawacha, falesa minna, si katika sisi. Ala, umefundishwa kurusha mishale alafu umesahau. Anasema si katika sisi. Mtume akataa, maana analikemea jambo hili. Au faqad asa, au nini shaku min rawi, au ameasi huyo mtu kafundishwa kurusha mishale amejua, kisha akawacha amesahau. Katika kitu mtu ambacho kafundishwa akakijua hawezi kusahau ni kuogelea peke yake. Kuogelea baharini, Kuogelea mtu asahau. Kataja huyu Kamaluddin Muhammad bin Musa bin Isa Ad-Damiri, mwanachuoni mkubwa, ana sherehe ya Minhaji inaitwa An-Najmul Wahhaj. Kataja katika kitu ambacho alitaja ndani mle wanazuoni bwana akili zao zinakwenda mbali. Ana kitabu kingine pia, kitabu al-Hayawanati al-Kubra, taja wanyama ndani na vituko vyao na maisha yao na namna wanavyokaa, na kitabu kizuri ukisoma unapata faida na unapata kufunguka akili, unajua miujiza ya Mwenyezi Mungu kuhusu wanyama. Sasa yeye kataja kwamba kuogelea mtu hasahau kuogelea, kisha kuja kuogelea mtu hasahau chochote. Na kweli hatuende baharini miaka, lakini siku kwenda tu ukijiweka unaogelea usahau. Basi Salman, unajua kuogelea wewe? Basi ukiingia chumvini sasa hivi ukienda pale usahau, utaogelea wewe. Kwa maneno kwa bwana kabisa uende chini ukazama. Labda lizuke jambo la kuzuka, lakini kuogelea utakuwa unajua. Labda hutoweza kwenda mbali, lakini utaweza kusimama juu juu, japo hutopiga mikono, lakini utaweza kujiweka juu. Utosahau kwa ufupi kuogelea. Haya, na sina mishare atakayefundishwa alafu akaja akawacha. Mtume sana sema falaisa minna, si katika sisi, au faqad asa, Rawi shaku min rawi, au amesema Mtume hakika ameasi, kafundishwa kurusha mishale kisha amesahau. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea al-Imam Muslim. Anasema qala musannif al-Imam Nawawi amesema rahmatullah alayhi, hadha tashdidun adhim, hii ni mikali, ni kukemea, mikazo make mikali, fi nisyani rami, katika kusahau kutupa mishale, baada ilmi, baada mtu kishajua. Wa makruhun karahatu shadida, ni karaha tena karaha ile kwa kali kabisa, liman tarakahu bila udhur, aliyewacha bila udhuru mpaka akasahau. Karaha, kwa nini anasahau? Rawahu Muslimun dhakara walladhina qablahu fi jihad. Rawahu khatib. Naam. Hadithi imekwisha hapo. Fawaidul hadith, faida hadithi hii inatuambia fi alhathu ala mutabati rami, inakuhimiza kufuatia kurusha mishale, wa mashabahu liman taallamahu, na kile kinachofanana na kurusha mishale kwa yule ambaye amejifundisha. Watahdhiri, na hadithi pia inahadharisha min nisyani, na kusahau kurusha mishale, liman taallama fununahu wa atqanahu, mtu aliyejifundisha fani za mambo hayo kisha kaja akajua uzuri kisha akasahau. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullah amesema hadha tashdidun adhimu fi nisani rami ba'da ilmihi wa makruh wa huwa makruhun karahatu shadidatu liman tarakahu bila udhri, kama tulivyosema kule. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah. Mlango mrefu.